Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ulivyo na desturi ilivyo kwa kanisa, tukusanyikapo wawili watatu, lazima ujumbe wa neno la Mungu uwepo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome neno la Mungu, tuungane na Wamoravian wote duniani kwa kusoma ambalo tumepewa siku ya leo tarehe 13 mwezi wa 11, lakini ni siku maalum ambayo kwa kanisa la Moravian walifanya mkutano wa kumchagua Yesu Kristo kuwa mwenyekiti pale London, Uingereza mwaka 1941. Leo tunakumbuka, ni kumbukumbu katika kiongozi kalenda. Lakini nisome neno la Mungu ambalo linasema hivi kutoka Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza c, na nitasoma tena waraka wa Korinto sura ya 15 mstari wa 57. Neno linasema, Bwana na ufurahia wokovu wako. Neno la pili kutoka waraka wa Paulo kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57, neno linasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia baada ya kusoma neno hilo, nilete neno lingine kutoka kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Anasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, peke yako unaweza, msaada wa karibu, Jehova mfalme wa amani. Tunashuka na kupomoka chini ya mkono wako ulio hodari. Sante kwa ajili ya siku ya leo ambayo tulipanga kama wanadamu, lakini mkono wako Jehova umekuwa pamoja nasi. Sante kwa ajili ya vijana hawa ambao Bwana wametembea kipindi chote cha miaka miwili na leo wanahitimisha. Uliwaongoza na kuwapigania na kuwavusha. Tulipanga kama wanadamu, lakini mkono wako Jehova umekuwa pamoja nasi. Usituache katika viwanja hivi, tunajiweka mikononi mwako. Mawazo yetu yanyamaze kimya, tuongozwe na wewe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika lile somo la Mithali 4 mstari wa 13, na anasema mshike, mshike elimu maana yeye ni uzima wako. Wapendwa, nyinyi mnaohitimu siku ya leo, tunajua mmetembea miaka miwili, na katika kutembea miaka miwili sio bure. Kuna kitu ambacho mmekipata. Hicho kitu mnahitaji kukitumia. Itakuwa ni ajabu sana pale ambapo wewe umemaliza miaka miwili lakini ukaenda ukaanza kufanya mambo yaliyo tofauti. Kama ni mambo ya maadili mmeshajifunza, kama ni elimu umeshajifunza, yaani umejifunza vitu vingi sana. Na tuungane na neno hili ambalo ninasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Ndio uzima wako, ndio maisha yako. Umepata kitu ukakitumie, umeelimika. Ukijifunza unaelimika na umeelimika. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu cha msingi kikusaidie katika safari yako ya maisha. Tunajua tunakwenda kuishi kwenye jamii. Hebu ukafanye yale ambayo umejifunza vizuri, ukayafanye yakusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma, umeelimika, elimu hii isiwe bure, ikusaidie. Kama ni ufundi ambao umejifunza, ufundi wa magari, wengine mtakuwa madereva, wengine mtakuwa na ufundi mbalimbali, fundi cherehani na kila kitu. Basi elimu hiyo ikamate sana, ndio uzima wako. Wakati mwingine ndio kula kwako, maisha yako. Na ninajua kwamba unaenda kwenye jamii. Usiende kwenye jamii ukaanza kulalamika kwa sababu umepewa jembe la kwenda kufanyia kazi. Kamata sana ulicho nacho, usikiache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninazungumza na nyinyi wahitimu. Wahitimu oye! Wahitimu, Bwana Yesu asifiwe.
Wahitimu, salamu alaikum. Naomba yale tuliyojifunza yakatusaidie katika safari yetu ya maisha. Tuungane na neno hili ambalo linasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Kwa hiyo ili neno likusaidie, likuongoze katika safari yako. Unapotafakari leo, unapopata cheti, unapokwenda katika shughuli za mahafali, ni nyumbani, ni hapa, basi utafakari hilo kwamba sasa anza ukajifunze kitu ambacho kitakuwa ni kizuri, kitakusaidia katika safari ya maisha yako. Tunajua huko tunakokwenda mambo ni mengi, utelezi ni mwingi. Tunasema utelezi ni mwingi, utelezi ukiwepo unaweza ukaanguka. Kwa hiyo hatutarajii kwamba uende huko. Tembea kwa tahadhari katika mafundisho yako, tembea kwa tahadhari ili usije ukaanguka. Ukianguka utapata mambo mengine yaliyo tofauti. Huko nje kuna vitu vingi. Kwa hiyo tunawaasa wanafunzi, hatutarajii na umesoma katika chuo cha taasisi ya dini, tunajua hapo unatoka utakuwa na maadili mazuri kwenye jamii, utakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ukafanye vizuri. Ukifanya vibaya tayari umetudhalilisha hata sisi pia. Kwa hiyo tunatarajia tupate madereva wazuri, tupate mafundi walio wazuri, tupate watu wenye maadili mazuri, tupate watu wenye kauli nzuri, tupate watu ambao watakwenda kufanya vizuri, watatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo tunajua mtakuwa wawakilishi wazuri. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana ndio uzima wako. Tuombe.
Tumelisikia neno lako Mungu wetu mtakatifu ambalo limekwenda kutuasa sisi sote ambao tuko mahali hapa. Umewaasa wahitimu ambao wanakwenda kuhitimu siku ya leo, lakini pia umetukumbusha hata sisi wengine kwamba tushike sana elimu wala tusiache iende mbali na sisi. Kumbe elimu ni ukombozi wa maisha yetu. Baba, ninaomba ukawakumbuke vijana wetu hawa wa kike na wa kiume ambao wanakwenda kuhitimu siku ya leo. Wape neema, wajalie kwa kupitia ufundi waliojifunza wakawe nuru hata kwa wengine, wakaonekane kwamba wao ni tofauti kwa sababu wamejifunza maadili mema kupitia chuo chetu kizuri hiki cha Moravian mahali hapa kwenye mkoa wetu wa Songea. Baba, ninaomba neno hili likatubebe na neno hili likawe msaada kwetu, likatusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Asante kwa mtumishi wako ambaye amekwenda kunena. Asante hata kwa ajili ya masikio yote yaliyokwenda kusikia neno hili, likatufae na likatende mema katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Asante. Basi naomba tusimame wote. Basi nafungua sherehe hizi za mahafali kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana.
Asante.